Wanabaki, sisi tunaondoka. Hawa wanabaki. Sisi tunaondoka.
Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga wanaofanya shughuli zao pembezoni mwa soko la Chifu Kingalu wamepewa notisi ya siku 7 kuondoka katika eneo hilo na kuhamia katika eneo lingine, jambo ambalo wao wameona litakosesha wateja.
Mkazi wa Morogoro, mfanyabiashara wa Chifu Kingalu Market, kwa mtaa wa Magufuli na mtaa wa Mama Samia ndio ambao tumepata notisi ya siku 7 kutoka manispaa. Notisi hiyo inatuamuru sisi tuondoke hapa ndani ya siku 7 kwenye eneo letu la biashara. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tulienda kwa viongozi wetu wa machinga kwenda kupata taarifa hii na kuwaambia kwamba wanatusaidiaje kwenye jambo hili na wao wamelipokeaje. Lakini mwisho wa siku viongozi waliondoka wao bila kuita kwanza kikao kuongea na wafanyabiashara juu ya notisi iliyokuja. Unaona? Wakaondoka wenyewe viongozi wakaenda huko manispaa walipokwenda, na waliporudi hawakutuletea majibu ya aina yoyote hapa. Kwa hiyo hizi mnazoziona hapa, mpaka waandishi wa habari wanakuja, mpaka mbunge anakuja, ni jitihada zetu sisi wenyewe wafanyabiashara kupitia harakati za maumivu tunayoyapata ili eneo.
Sisi cha kwanza kabisa tunahamia hapa, wametufuata Islam kwa kutushawishi, na alitufuata ni Mheshimiwa Msando, sasa hivi hayupo hapa, mkuu wa wilaya amekuja ametugawia maeneo yote kirafiki, na serikali ipo ya mkoa, manispaa wapo, wamekuja mpaka mawaziri kutukabidhi vibanda sisi. Kwa makubaliano tutalipa kila kibanda kodi shilingi 5,000. Sasa kodi wakaja wakapandisha kodi, bado kodi tunalipa, bado wanatunyanyasa. Ukiweka geti unaambiwa ulipe 50,000, bado tumekubali. Mtu akiweka geti analipa kodi shilingi 50,000. Yaani kodi kama hii, kama ofisi ya mtu, sio kama nyumba ya serikali. Yaani mtu huyu analipa 50,000, huyu analipa 10,000, huyu analipa 5,000, huyu ndio maisha ya manispaa ya Morogoro. Tumekubali kulipa zote hizo kodi, lakini bado haitoshi, wanaleta barua tuache soko lao likiwa wazi.
Mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Mheshimiwa Dr. Abdulaziz Abood amefika katika soko hilo na kuzungumza na wafanyabiashara hao.
Lakini nataka niseme kama mbunge wenu, kwa mazingira kama mbunge nimetembelea, nimeona hali iko shwari, watu wako kwenye shughuli zao, kila mmoja anatafuta riziki yake. Sijui huyo aliyekuwa na mawazo ya kusema mtoke mistari miwili mitatu ana mpango gani wa kuweza kulisaidia soko kwa ujumla, sio kuwasaidia nyie, kulisaidia soko lenyewe. Mimi naamini serikali ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, anapenda vijana wajitegemee. Na ukitizama sana vijana wengi ninaowafahamu mimi na nisiowafahamu, kila mmoja yuko bize. Mimi nimefurahi sana, nimefarijika sana. Sasa leo nimekuja, mambo yanakuja kuwa tofauti kabisa na azma au na mpango wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuwafanya vijana waweze kujiajiri. Maana utakapowavuruga hawa, maana unaharibu ajira ya vijana. Leo tunasema tupunguze mistari miwili, tuoneshe mpango wako wa hawa jamaa watakaoondoka. Sijaona mantiki ya kusema, wangeniambia soko tuna mpango katika soko hili, eneo hili hapa tujenge vibanda vipya ili hawa baadaye warudi wakae kwenye vibanda vipya ambavyo vya kisasa. Hapo kama mbunge na mwakilishi wenu ningekuwa nimeelewa. Lakini unakuja unaniambia mstari huu toka na mstari huu toka, una mpango gani?
Mimi kama mbunge wenu sikubaliani na hili. Ninahoji hapa nilipo na nitahoji kokote kule kulipo, na nitaulizwa, nitasema. Hatuwezi kuondoa vijana wasifanye kazi zao, wasijiajiri. Wakati vibanda vinajengwa, mbona hawakusema? Wanasema leo. Kama waliona vibanda vinajengwa kimakosa, wangewahi kabla watu hawajaanza kujitayarisha kufanya biashara. Sio leo, sio leo biashara zimeshamiri, vijana wanapata ajira, biashara zinakwenda na watu wamepata mikopo, wanafanya shughuli zao. Leo unakuja unasema si sawa, si sawa vikoje?
Ayo TV na millardayo.com imezungumza na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini manispaa ya Morogoro, Lilian Henerico, na hapa anatolea ufafanuzi.
Nikizungumzia suala la baadhi ya wamachinga waliopo soko kuu la Chifu Kingalu kupewa barua ambayo walipewa siku ya tarehe 5 ambayo inawataka kupisha katika vibanda vilivyoko mtaa wa Samia na Magufuli. Wamachinga wale kweli wamepewa barua ya kupisha eneo lile. Lengo la sisi kama halmashauri, lengo la kuwapa barua wapishe eneo lile, lengo letu sisi tunataka kuweka mifumo pale ya kielektroniki kwa ajili ya magari, wateja wanaofika kupata huduma katika soko lile kuweza kupata parking yenye usalama. Lakini pia tunazo benki ambazo ziko pale na taasisi nyingine za kifedha. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeweka mifumo ile ya kielektroniki, tutaimarisha ulinzi kwa taasisi hizi za kifedha. Kwa hiyo sio kwamba tunawahamisha wamachinga wote. Zipo meza 94 tu ambazo ziliingia, yani zilizidi katika eneo ambalo wamachinga awali walikuwa wamepewa. Tunao wamachinga pale zaidi ya 500, lakini kuna wao wamachinga 94 walizidi katika eneo huo mtaa ambao nimeutaja, ambao ni mtaa wa Samia na wa Magufuli. Kwa hiyo wamachinga wale sio kwamba tunawahamisha pale sokoni. Wamachinga wale kuna eneo ambalo liko nyuma ya soko ambapo wapo wengine wanapofanyia biashara. Kwa wale wamachinga wanahamia katika eneo lile, katika eneo lile lililopo soko la Chifu Kingalu. Mkataba ambao halmashauri ya manispaa ya Morogoro ingia na wamachinga waliopo soko la Chifu Kingalu ulikuwa ni wa miaka 3, ambapo tulianza mwaka 2021 na unakamilika Disemba hii 2024.